Nyoka ndo nilikuwa niendee. Ndo ilikuwa sasa napanga kwenda kuchukua nyoka. Hata nilikuwa nimeshachimba hapa ndani ya nyumba shimo. Kuna shimo iko hapa. Hakuna mtu anajua iko hapa kwa sababu naishi hapa peke yangu. Sasa shimo ilichimbwa hapo ndani. Ndo sasa nilikuwa napanga kwenda huko kuchukua nyoka. Kama sasa pesa mingi nilikuwa napata kwa ma politicians. Hata kuna pastor, unajua hata by the way, kama kuna kitu inafanya hata naogopa kurudi kanisani, hadi pastors, mapasta, mi nafanyia mapasta uganga, nakwambia ukweli, nasema mbele, nafanyia mapasta uganga, wanakuja hapa wanataka dawa ya kuangusha watu. Hiyo vitu mnaona inaangusha watu kwa kanisa, hakuna Holy Spirit hapo, hiyo ni uongo mtupu.
Mambo vipi watu wangu, ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. Ninatangaza from Western Nyanza. Ni Western lakini si Western Nyanza. So niko na mganga, watu wanamsema yeye ni mganga. Ni mganga hatari sana, amejenga nyumba ya kifahari sana hapa hivi. Na kwa hii kazi yake ya uganga amefanya mambo makuu. Amefanya mambo mengi sana. Na saizi alinipigia simu akanambia ako ready kuacha hii tabia ya wizi. Ni wizi anafanya. So mimi lazima niseme unafanya wizi. Si umeniambia we ni mganga lakini ni mganga fake.
Ndio, kusema ukweli, uganga nilikuwa nafanya, lakini sasa nimeamua kuachana na hii kazi ya wizi, kuibia watu wa Mungu. Ndio, unajua si vizuri, hata ndio Biblia inasema asipofanya kazi asile, na mimi sikuwa na kazi, kaamua kuingilia uganga kwa sababu acha nikwambie, iko na yenyewe naye iko na pesa. Ma MCA wanakuja hapa kwanza, hivi ndio msimu wa kura wakaribia. Kuna mwenye alikuja tu hapa juzi, wana hii nyumba hata haijaisha bado, waona venye iko. Sasa nimeamua kuacha hii tabia mwanangu, ndio maana nikakuita hapa niambie tu, kila nionyeshe dunia nimeachana na uganga, na hata uganga nimeacha. Mi nasema tu nimeacha kabisa.
Kama umeacha mbona umejipakapaka hivi?
Unajua ni temptation. Unajua asubuhi tu ndo natoka kufanyia mtu uganga saa hii, saa hii tu. Hela ilikuwa imeniishia, sasa ikabidi waelewa tu njaa tena msimu wa Januari huu. Ndio.
Na uganga sasa kama umesema umeacha na mbona umefanya mtu asubuhi?
Sasa si ndo naacha saa hii. Nimeacha saa hii. Fuck, naacha saa hii.
Huwa unakunywa pombe?
Kidogo.
So we ni mganga fake tuseme hivyo.
Kusema ukweli, na mtanisamee wale wote nishaifanyia uganga, mtanisamee. Ndio. Nasema ukweli, mganga fake.
So umekuwa unawaibia tu kama mtu kama pesa ngapi hivi ulikuwa unaweka mtu akuja nazo? Juu naona umejenga nyumba kubwa sana.
Tena si hii peke yake. Kuna nyumba ingine mahali nanunua mahali shamba, najenga nyumba. Sasa kwa mfano tuseme wewe wataka nini kupata mrembo. Unataka mrembo, si ndio? Nitakwambia ina dawa ya urembo. Kwambia ukuje na 200,000, 300,000 hapo. Haiwezi kuwa chini ya 50,000 kama unataka mrembo. Sababu kupata mrembo si rahisi, uelewa? Sasa nikwambia ukuje na 50,000. Kama iko chini sana, kama huna pesa, 50,000. 50,000 nakufanyia uganga. Alafu ukipata kama sasa pesa mingi nilikuwa napata kwa ma politicians. Hata kuna pastor, unajua hata by the way, kama kuna kitu inafanya hata naogopa kurudi kanisani, hadi pastors, mapasta, mi nafanyia mapasta uganga, nakwambia ukweli, nasema mbele, nafanyia mapasta uganga, wanakuja hapa wanataka dawa ya kuangusha watu. Hiyo vitu mnaona inaangusha watu kwa kanisa, hakuna Holy Spirit hapo, hiyo ni uongo mtupu. Hiyo ni vitu tunafanya tu na pastor, anakuja ananipea do kiasi. Sasa MP ama politicians ndo analipa mzuri, acha niseme hivi.
Unaweza taja mmoja mwenye umeifanyia?
Due to security purposes siwezi. Juu
Na hii kazi ya uganga umefanya miaka mingapi?
Huu sasa niseme ni kama mwaka wa sita. Mwaka wa sita, I think so.
So huku umenunua, si kwenye nyumbani.
Mwaka wa sita. Hapa si kwetu. Kwetu wananijua, kwetu wanajua hakuna damu ya uganga huko nyumbani. Hata wanajua
So tuseme mbona hukuenda ufanyie huko kwenu ama kwenu hata hawezi wangeamini?
kwetu hawezi amini kwa sababu hakuna nini, hakuna kwa nyumba yetu, yani kwa familia, kifamilia. Hakuna ile damu ya uganga yani. Hakuna kitu yote related to uganga, hakuna. Hata hakuna mtu angeamini. Sababu nilimaliza tu form 4 hivi mimi nikaingia uganga, nikafikiria cha kufanya. Hakukuwa na pesa ya kuenda shule nini. Waelewa tu maisha after form 4, hauna job nini nini. Sasa nikaamua biashara rahisi ni kama hii.
So ya kuibia.
Kwanza nilianza na nilikuja huku kwanza nikakaa kwa rentals kidogo kidogo ndo nika advance nikanunua hapa hivi. Ndio.
So nini inafanya unakuwa na wateja wengi kama kazi yako ni ya kuibia watu?
Ina depend na venye unafanya kazi. Kuna venye unakuwa chiki, yani unaweka ukora fulani hapo ndani, yani unafanya kitu inaonekana real kabisa. Like sasa kama pastor anakuja unamwambia, "Hey pastor, nataka kupea dawa kuangusha watu." Na hiyo dawa pengine anaweza ni ya kufanya ukuwe na kitu kaa kizunguzungu hivi, hata anaweza pea hao waumini wakunywe kabla waanze misa.
Wakunywe. So wanapiga deal.
Wakunywe, anawaambia sasa mnapiga deal na yeye pia, si yeye pia ako biashara. Anasema kunyweni hii before tuanze misa. Sasa watakunywa alafu wanaanza kuanguka chini. Hiyo vitu mnaona wanaanguka chini kwa TV nini nini hiyo. Hiyo yote ni ukora.
Na so kanisani umesema ni wanaanguka tu, si real.
Watu wanaanguka tu huko, si real, si real.
Na wewe sasa kama umesema wewe ni mganga fake, si ndio? Unataka ku reform, si ndio? Unapeaje hiyo nguvu unaitoa wapi kama wewe ni fake?
Hiyo nguvu naipata kutoka kwa mwenzangu. Ule hasa mwenye ako juu yangu. Sasa mimi niseme kama broker mimi. Mimi ni kama broker, naenda kwake. Unajua mtu real haezi kuuzia kitu expensive. Sasa navuka Uganda pale, nachukua kitu hata kwa 10,000, nikifika huku naiwekea 500,000, 600,000, ndo nakupea unaenda nayo. Ndio.
So tuseme unaenda kwa mganga real, mganga mkubwa anakupea dawa, unakuja unawekea, na unajuaje hizo masharti na masharti yenyewe unajuaje?
Ndio. Ndio. Sasa huyu mganga mwenyewe ananiambia masharti, ananipea kila kitu, ananiambia iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yeah.
Na mbona nyinyi waganga mnakanyaga chini? Hamvai viatu?
Mimi si mganga.
Nyinyi ni fake ama wewe unaiga tu?
Sasa pia mimi niliona ule kama amefanya. Hata hii nilienda kwake ndo akaniambia nikuwe nikivaa hivi. Yeah. Sasa hata
Na hii umejipaka nini? Umejipaka nini?
hii ni vitu zetu za uganga. Mavazi ya kiganga haya.
So hayo ni mavazi tu umevaa.
Ndio.
Na naona hii ni matawi umejiwekea tu.
Ndiyo yenyewe hii ni matawi. Si nimekuambia mimi nimeamua kubadilika. Mimi si mganga.
Na tangu uanze umetengeza kama pesa ngapi? Juu nasikia hii plot umenunua, umenunua kwingine, umejenga.
Saa hizi nikipiga hesabu, pesa mingi sana. Pesa mingi sana siwezi sema mbele ya kamera.
Na uko nazo.
Ndio maana nataka kuacha, sababu kuu ya kuacha hii uganga. Unatengeneza pesa lakini haukai na pesa. Unaona?
Pesa fake tu haisaidii, unaona? Kitu yani iko genuine haiwezi kukusaidia.
Pesa. Ndio.
So zinaingia zinatoka zinaenda wapi?
Sasa hapo ndo mie sielewi. Najua hata
Lakini si umesema umejenga, tafadhali umejenga.
hii ni ile pesa unaona kujenga nikipewa hivi naenda kununua kitu hiyo hiyo time, lakini sasa kusema ati naenda kuweka mahali, hiyo ni ngumu sana. Hakuna pesa inakaa ukiweka.
So wadau mazee wenye mna watch, hebu mpe advice hapa hivi. Na uko na bibi?
Hapana, bado hakuna mtu anaweza kubali mganga. Unajua area hii watu washajua mimi ni mganga. Ukifanyia mtu mmoja uganga anaweza kuambia mwingine nifanyia ule mganga, enda kwa ule mganga. Unajua sasa hapo
Huwezi pata bibi.
huwezi pata. Sasa hata ndo nimeamua niache, nitafute kazi ingine nikafanye.
Wache tu uwe. So So venye watu wamekujua wewe ni mganga hapa. Ukiacha unaona wanaweza amini kama umeacha.
Sasa sijui nitafanyaje ndo waamini, lakini mimi mwenyewe upande wangu mi nimeapa naacha uganga kabisa. Hata hii nyumba sidhani kama nitarudi hapa. Sitaki kitu yote inahusiana na uganga kabisa.
Na wewe uko na nyoka nyoka kama wengine waganga wengine wanakuwa na nyoka.
Nyoka ndo nilikuwa niendee. Ndo ilikuwa sasa napanga kwenda kuchukua nyoka. Hata nilikuwa nimeshachimba hapa ndani ya nyumba shimo. Kuna shimo iko hapa. Hakuna mtu anajua iko hapa kwa sababu naishi hapa peke yangu. Sasa shimo ilichimbwa hapo ndani. Ndo sasa nilikuwa napanga kwenda huko kuchukua nyoka. Hiyo unaona si nyoka, ni tu vitu inaanguka hapo. Hakuna, usiogope, hakuna kitu hapo. Acha kuwa na uoga baba, acha uoga.
Uko na shimo ndani.
Kuna shimo kubwa sana huko ndani.
Kwa hiyo sasa nani hiyo shimo wenye walijenga wakuuliza hii shimo ni ya nini?
Sasa pia wanataka pesa, mafundi wanataka pesa. Wewe ukuambia tu fanya kitu fulani, wao watafanya tu, hawawezi kuuliza kitu.
So umesema umeifanya sana hii kazi ya wizi.
Mbona waita wizi? Unajua mimi sio mwizi. Mimi ni ile nale. Si watu wenyewe wanakuja kwangu, wanaenda wanachukua pesa, wanafanya pesa kazi yao, wananiletea mimi. Sasa mimi naye nani nikatae hela?
Hujaifikiria ukuwe mganga real sasa waganga wengine wakupea hizo nguvu za ushetani?
Sijawahi fikiria. Juu mimi hii hapa mimi niliingia biashara. Mimi hapa sikuja kitu kingine. Mimi niliingia kwa hii kazi biashara, kutafuta kazi, yani unajua sasa sikuwa na kitu cha kufanya. Sasa kuliko kwenda kuchukua bunduki naenda kupiga watu ama napiga watu ngeta, ikabidi tu nimeingia kwa hii biashara.
Na umewahi ishi Mombasa?
Mombasa huwa natembea tu huko mara moja moja, sijaishi huko.
Oh. Ni sasa hebu ambia watu, unajua watu wana watch hii kitu. Hebu ambie kuwa wewe si mganga.
Wale watu nishaifanyia uganga na wale ni acha tu niseme wale nishaifanyia, nasema na hapa leo mbele ya Mungu, mimi sio mganga, mimi sio mganga kabisa. Na hiyo kazi mimi nimeacha kuanzia leo, mimi nimeacha hiyo kazi kabisa kabisa. Hii kazi mimi nimeacha kazi kabisa.
Sema si ni wizi tu, hata si kazi.
Venye unaita hivyo basi mimi nimeachana nayo. Hii.
Lakini unasikia raha sana watu wakikuja na pesa zenye si za ukweli.
Unajua pesa, unajua saa hii kila mtu anatafuta ile njia venye anaweza ishi yani. Sasa pia mimi hiyo ndio njia moja nilikuwa naitumia kusurvive nayo.
Na sasa naona majirani wako mbali mbali, wewe ndio peke yako unaishi hapa hivi, wengine wako mbali sana.
Watu wenyewe ndo hawataki
Kuishi kusonga karibu na wewe.
kusonga karibu, wananiogopa yani. Hata tukitoka tu hapa na wewe twende madukani, hata kununua kitu huwa siendi. Natumanisha tu kijana fulani hapa ndo tunanunulia vitu huko.
Na namba yangu ulitoa wapi?
Namba yako nilikuwa napitia pitia hapo YouTube, nikakutana pale na JohncenaSilverTV, ndo nikasema jamaa kuja sasa venye uko na audience kubwa, nikuchukue ukuje yani nielezee watu hii kazi nimeachana nayo.
Na ukisema umeachana ni serious really umeachana nayo ama?
Kabisa kabisa, mi nimeacha hii kazi. Nakwambia ukweli, nimeacha hii kazi kabisa, siitaki kabisa.
Unajua hii dunia watu wezi ni wengi online. Wewe sasa wewe ni mwizi mmoja wao, unaona. Wengine wanaweza kukupigia simu wakwambie, oh, niko na kazi, kuna kazi sehemu fulani, peana pesa kiasi fulani uweze kupata kazi. Wewe sasa ni kama wewe alafu kazi yako unatafutia watu kazi, kuwadanganya na dawa.
Yaani watu wanakuja hapa na shida zingine hata.
Wagonjwa wamewahi kuja.
Watu wanakuja wagonjwa, watu wanakuja sijui wanakaaje, wanataka kazi, wanataka mabibi, wengine wanataka kufunga mabwana zao kwa nyumba, wengine wanataka kuweka bibi yao kwa chupa, wengine wanataka
Aje? Kwa chupa vipi?
Aingie ndani ya chupa.
Kuweka bibi kwa chupa ama kuweka bwana kwa chupa ni ile, yani unachukua bibi ama bwana unamweka, yani ile hatoki nje.
Ah, bro, ulisema nisikuite bro. So siwezi kukuita bro.
Lakini sasa hivi venye nimeacha hiyo kazi naweza tu niita. Sasa unaona hata sauti pia ishabadilika.
Na hiyo hebu tuonge hiyo sauti sasa, hiyo sauti ya kiuganga ni gani?
Kijana wasemaje? Dawa uganguliwe? Kuna shida gani?
Na ukiniona hivi sasa niko na shida gani? Kiuganga sasa ukijifanya wewe ni mganga.
Sasa ningejifanya mimi ni mganga. Kijana nakuona. Naona unataka bibi, si ndio? Unataka bibi, nitakuoa. Alafu nakupiga. Nitakuoa bibi, nataka bibi.
Hivyo ndio unadanganya watu. Mtu anakuona wewe ni mganga hatari.
Lakini nimeamua kuacha hiyo kazi.
Na sasa umesema hebu tusimame kidogo. Acha tusimame, cameraman simama hivi. Tuonyeshe tu. Angalia nyumba yako. Na hujaifikiria kuuza hii nyumba?
Nyumba sasa venye nilikuwa nimeacha ndo nilikuwa nafikiria kuuza. Nione hiyo pesa naweza anza nayo kufanya nini. Alafu nipate bibi pia tusukume maisha pole pole.
Kufika hapa imekukula kama pesa ngapi? Kama pesa ngapi? Umetumia kama pesa ngapi kujenga?
Hii imekula kitu 4.2, 4.2 around tu hapo.
Tena umejifunga hizo vitu, ndiko umejifungua.
Sasa ulikuwa unataka kuona venye uganga inafanya ndo ikabidi nifunge.
Sawa, acha kaa hivyo juu watu. Oh. Nikakwambia urudishe. Oh. Ni venye kamera imezima betri tukachange kamera nyingine.
Hey.
Ni sawa, sasa hebu mimi nataka tumalize kitu. Watu wajue umeacha uganga. Na wenye waganga wezi utawaambia nini?
Kitu naweza ambia tu waganga, tuache hii kazi, hakuna yani, unajua sasa dunia pia imeisha. Tunaambiwa siku za mwisho nini nini, watu waokoke. Sasa naweza tu waambia waachane na hii kazi. Turudi tu kwa Mungu. Mi naye mi nimeacha kazi, hata hii nyumba. Hata nikapata tu mtu wa sahi tu achukue tu, mi siingii kwa hii nyumba tena. Ama hata sijui nitatoroka tu niache hii nyumba hapa.
So uko serious unaongea ama ni ma viewers unadanganya wa Johncena Silver TV?
Hapana, hapana. Niko serious, niko serious, hii kazi nimeacha. Lakini sasa unajua niko naacha na bado nafikiria naenda kufanya nini.
So bado hujaacha bado.
Sasa kuacha nimeacha.
Are you sure umeacha kweli ama bado? Unasema unafikiria unaenda kufanya nini? Kwani hauna hizo pesa yenye umetengeneza hauna?
Hiyo pesa hakuna. Hakuna hiyo pesa. Si nimekuambia pesa unatengeneza hata ukai nayo. Hata hii nyumba sijui, hata sijui itabebwa na upepo ama.
Wow. Sasa ni mdrop ya comments hapo chini. Wewe sasa utaenda upitie kwa comments. Umesema ulichukua namba kwa Johncena Silver TV. Uchukue comments hapo hivyo, usikie uone maoni wanasemaje.
Na sasa si hata unaweza ni recruit kwa Johncena Silver TV. You say mimi sina kazi. Naona nimeamua kuacha hii kazi. Tena kitu ilinivutia sana kwako. Niliona kuna mtu ulisaidia kutoka Western huko kwetu. Kuna kijana ulisaidia huko nyumbani, mimi nikasema
Huyu nani magereza?
huyo alikuwa anakunywa sumu.
Elias Okuku.
Pia mimi nikakaa chini kwanza nikafikiria, kumbe hivi tu pia mimi naweza kubadilika nikakuwa mtu. Jamaa bwana nimeona amembadilisha. Hata pia mimi kama unaweza nibadilisha hivyo. Hata basi ukanipeleka shule.
Hukusoma.
Kusoma nilikwambia nilitoka tu hivi form 4 venye sikupita mtihani. Nikaamua kujipea kazi na uganga.
Sasa ni grade gani ulitoka nacho huko form 4?
Nilianguka vibaya sana.
Usidanganye, tuseme ukweli. Ambia watu ukweli tu. E.
Hapana, sikupata E.
D minor.
Nilipata E ukitoka huku. Yaani E, unaona ukitoka E, unatoka F, E alafu ukisonga huko.
D minor.
Tena si hiyo D minor.
D plain.
Pata hii.
Oh, deep lane sasa. Ambia tu watu umeacha wajue kama, lakini lazima watakuogopa.
Hapana, kitu nasema tu msiniogope. Kusema ukweli nimeacha hii kazi, nimeacha kabisa kabisa. Hata watu wa nyumbani kama unaona, mimi nimebadilika. Sijui kama watanikubali nikirudi nyumbani, lakini
So nyumba ni yako, tuanze tu kweli, sio kama ni ya majirani. Ama ni ya hii nyumba wewe ndio umeijenga ama ni mganga tu fake? Sema tu kweli. Juu lazima nitachunguza vizuri kama nyumba ni yako.
Nyumba ni yangu, mbona una doubt nyumba?
Unasema hauna pesa na umejenga nyumba na unasema kuna nyumba nyingine sehemu.
No, hiyo pesa ndo nakwambia. Hiyo pesa yani haikai, pesa ya uganga. Yaani as in huwezi save pesa ya uganga ndio.
So namba yako utapeana? Kwa mwenye anataka kazi umfanyie uganga. Peana kazi namba kwa mwenye anataka umfanyie uganga.
Sasa nimeacha uganga tena nipeane namba kwa nini? Na nimeacha kazi.
Unajua anakupima. Naona kama ni serious umeacha.
Hapana. Ningekuwa serious bado nafanya ningepeana namba, lakini
Oh, na sasa advice kwenye watu na kazi sasa wenye wanataka kupea advice.
wenye hawana kazi.
Wenye wako na kazi na wenye wanataka kukupa advice tu. Wape namba ya simu. Unaweza kuwa kuna na hujasema miaka yako. Ama hiyo ni siri yako.
Miaka nayo ni siri yangu hiyo.
Hiyo ni mganga fake, mganga hatari.
Nilikuwa mganga ria, lakini sasa hii nimeacha.
Umeacha.
Yeah.
So umejipaka, nikikuja ndio nione kama wenye wanafanya, si ndio?
Kwa sababu ungekuja nikwambie mimi si mganga, haungeamini, na huko mahali nilikuwa nafanyia pia siwezi kupeleka.
So umeacha kuchukua nyoka, kuendea nyoka.
Hiyo siendei.
Na ulikuwa umeweka order tayari.
Oda nilikuwa nishaika, hata nilikuwa nimelipia.
Unauziwa ama unapewa free?
Nilikuwa nauziwa, hakuna.
Pesa ngapi?
Hiyo.
Siri yako.
Hiyo ni siri yangu hiyo.
Na nyoka ingekusaidia na kufanya kazi gani?
Sasa ndio watu waamini kabisa mimi ni mganga.
Ile yani uchukue tu kuwe nayo uamini. Na uone kama mtu anaweza ona nyoka ogope kurudi.
Mtu akiamua kuja kwa mganga anakuanga mtu ameamua, yani ile ako na ujasiri. Unajua watu wanaogopa waganga, yani mtu hata tu wewe ukifikiria, ushaifikiria kwenda kwa mganga?
Mimi ni mtu wa Mungu bro, naamini Mungu, mambo na shetani sijaifikiria.
Na si niliona hapo juzi kwa hiyo TV yako tena sijui mganga nini
Mimi ni mganga, wananiita tu mganga, mi wanasema mi ni Freemason.
na nywele hapa. Hata pia mimi nilikuwa nywele kama hii.
Ukanyoa.
Sasa nilikuwa nimepunguza ndo ingine imee ndo niende niweke hizo.
Na sasa namba ya simu utapeana ama nataka kumaliza hii story?
Namba ya simu sikuwa nipeane. Sijui
Utapeana?
nitapeana nyuma ya kamera, nitakupea tu nyuma ya kamera.
Sawa. Na Facebook unaitwa nani basi watume Facebook.
Facebook niko tu, niko tu, niko tu.
Utaki kwenda kushikwa na wenye umeibia. Utashikwa basi ufinywe.
Siwezi finywa, siwezi finywa. Siwezi finywa.
Na hii maji ulikuwa unakunywa ni ya nini?
Hii sasa
Hii maji ulikuwa unakunywa hii.
unaona hii? Hii sasa ndio nilikuwa najitayarisha kwenda kazi. Nikishapiga hii maji,
Si umesema umeacha, unataka kuacha. Tena unaenda kazi. Kama pesa bado haijakutosha unasema una do. Wewe hiyo kazi bado hujaacha bado.
sijui nifanye nini ndio waamini nimeacha hii kazi? Nimwage hii maji.
Wewe na Mungu wako ndio mnajua. Lakini sasa advice ninaweza kukupa hiyo si poa, sawa? Kuibia mtu si poa. Ambia mtu kuna njaa akupea tu direct.
Okay. Watu mnatazama sisi hapa na huyu jamaa. Niko na njaa. Si umesema niseme hivyo? Na mbona cameraman wako anacheka nikisema niko na njaa? Mbona hata wewe mwenyewe unacheka nikisema
Uko na njaa, peana namba basi kama uko na njaa. Namba yako ya simu wapee tu.
hey!
Namba ya simu hapana. Namba ya simu acha apate kupitia kwako.
Utaenda kushikwa, ulibia watu wengi.
Lakini ingekuwa ni kuibia watu, ningeshikwa na polisi niwekwe ndani.
Ndio wamekupea tu wenyewe.
Yeye wenyewe analeta tu, mbona mimi nikatae kula? Hata Mungu anajua mimi hakuna mtu niliibia.
Uko na njaa, ako na njaa. Namba yangu ni 0704 315 459. Hiyo namba nimewapea siku kuniuliza juu ya mganga. Kuna kijana alikuwa ameumia mkono. Nilifanya, walikuwa wanasema mimi ndio niko na majini, nimepea Elias, niko na mimi ni Freemason, nikapea Elias Okuku. Elias Okuku ni yule kijana akunywa sumu mwenye maisha yake imeanza kubadilika. Anaposti vitu YouTube kwa Magereza 254 zinaenda viral once. So mazee, unao kijana alipata ajali akaangukiwa na gari, kaanguka vibaya sana, akaumia. Watu walikuwa ndani ni wanne, wakabaki watu wangapi? Watu watatu hawakuumia, yeye peke yake akaumia. Wakasema sasa tumemtumia majini. Elias Okuku ndiye amemtumia majini, mimi ndio nimemuingiza Freemason. So iko hivi. Hakuwa na simu wakati nilifanya interview, anataka usaidizi wa dawa, hakuwa na simu. Nikawapea huyo rafiki yake, mamake ni step mother tu, step mara, step mara. So mamake hayuko. Yeye mlikuwa mnauliza mama mwenye alimzaa yuko wapi, hayuko. So mazee, mimi naweza omba mtumie, mnifikie ni namba yangu kwa 0704 315 459 tuweze kumsaidia. Juu niliona kwa comments mnasema mwezi tumana kwa mtu mwingine, labda mtume kwangu alafu nimfikishie mimi. Basi fanya hivi. Hiyo pesa kama ni 200 tuma kwangu na unipigie, nipigie before utume. Nitafute njia venye nafikishia hizo pesa aweze kujisaidia au vipi? Nitakuja naye part 2 tuongee na yeye ndio muone tuone ameendeleaje. Nawapenda sana na niko na mganga fake, mganga hatari sana.
Na sasa mimi unasema mganga, mimi nimeacha pia mimi mganga. Tunaona nimeacha. Sasa mimi
Unajua sisi kukuogopa, ati wewe ni mganga au nini? Mimi siogopangi waganga.
naweza kuroga, naweza kuroga.
Labda uende kwa mganga mwingine.
Okay. Sasa pia mimi nimeacha uganga. Sasa
Very good.
I'm a good man. In fact, born again.
Sasa
Ama nitupe ndo.
tupa. Si upende namba ya simu basi.
Mbona una insist namba ya simu?
Sawa, tuache basi. So nimemaliza. Sawa.
Lakini
Ha?
utaniachia kitu juu.
Ha?
Hata leo sina kitu ya kula. Huyu mteja amekuja asubuhi hajaacha kitu sasa. At least
Sina pesa ya kupeana waganga. Mimi napeana mtu mwenye naona kuna shida fulani, lakini kwenye wewe ni mganga fake, unaibia, wewe ni mwizi. Uko na miguu mbili, uko na macho mawili, uko na mapua kunusa, kila kitu uko nacho, alafu nikupee pesa. So umenipigia simu nikuja kukupea dope, lakini si poa. Fanya hivi, Mungu anakuona venye unaibia watu.
Hey, mbona unasema mimi ni mwizi? Hakuna mtu mimi. Si umesema nimekwambia ukweli mimi nimeacha uganga. Na hata pia una support niache uganga, si ndio? Au si wewe upendi? Hey. Sasa mimi naye nifanye kazi gani?
Juu
Wewe hebu niambie, hebu ni
wewe ni mwanaume, si ndio?
unaweza yani ni advice nianze biashara gani ama
Fanya hivi. Uko na pesa ngapi saa hizi?
sahi? Sahi kwa account ni baki 10,000.
Hizo 10,000 zinakufikisha Nairobi. Fare. Ya fare saizi ni 1200 toka huku Western. Sasa ukifika Nairobi uende utafute nyumba za 1500 mabati.
Nini nitafuta mabati?
Nyumba za 15 ama vipi? Namwambia vibaya watu wangu. Kwamba nyumba za 1500 Tasia ziko sawa. Unajua Tasia ukifika Nairobi Embakasi Tasia kuna nyumba za 1500.
Nairobi sijui huko.
Alafu zingine
Na acha kwanza nikwambie, siendi Nairobi. Sijui Nairobi vizuri.
Fanya hivi, nyumba kama ni yako sema kweli. Kama watu mnaona nyumba ni yako anasema hana pesa, mimi siamini kama nyumba ni yako ama juu umeniambia nikuje unafanya uganga, labda umenificha. Nataka useme kwako ni wapi real serious. Si umeniambia nikuje nini? Umeongea na mtu wa pikipiki. Unataka interview. Unaibia watu. Kwako ni wapi?
Kwangu. Si ni umekuja kwangu. Tena unataka kwangu wapi?
Ni sawa. Kama unasema ukweli ni sawa. Kama mnaona nasema ukweli ni sawa pia nyinyi. So 10,000 kama ni 10,000 yako nazo, nenda ukauze njugu.
Nitoke mtu alikuwa anashika mamilioni, nianze kuuza njugu. Surely. Mtu alikuwa anashika mamilioni, anaongea na magavana, maseneta, ma MCA one on one, niende nianze kuuza njugu. Hata wao wakiniona kesho nauza njugu.
So hutaki kabisa hiyo kazi ya kuuza njugu.
Ai, mimi njugu naye. Ai. Nataka kazi ya pesa mingi.
Kazi gani? So mimi nitapost hii video waone kama unaongea unataka kazi ya pesa mingi, kama kazi ya pesa mingi gani?
Oh, niseme kazi yenye naweza taka.
Hebu sema.
Na sasa sijasomea kazi yoyote.
Sawa, mimi acha niende nikapost hii video.
Kazi ona, kazi ona kitu ufanye.
Mimi naenda kupost hii video sasa.
Ambia tu mafans wako kama naweza enda shule. At least pia mimi nikuwe na papers, unaelewa? Hiyo tu.
Nataka kuenda shule.
Hata kazi sitaki sahi, hata basi kazi sitaki. Kama ni kazi ya pesa kidogo hiyo sitaki. Nataka niende shule, nitoke huko na niendelee kushika pesa mingi.
Unataka kusomea nini?
Engineer wa stima.
Ya stima. Oh.
I want to continue shocking people. Yes, I used to shock them. Now I want to electrify them by shocking them.
Mambo na stima tu, stima kutengeneza na simu pia ama unamaanisha nini? Ama kutengeneza nini Kenya Power?
Kama hiyo kuingiza kwa nyumba stima nini vitu kama hizo.
So watu naona kuna stima imepita hapa bado. Imeingia kwako. Hapa ni kwako ama si kwako? So namba yake mkipeana namba ya simu. Peana tu namba ya simu hata kama ni ya jirani. Mwenye anakupigia wewe ndio utamwambia ukweli kama ni kwako, usisema tu juu hutaki kusema kwa kamera.
Okay. 0768147915. Nirudie.
Rudie tu uambie unataka kwenda shule.
0768147915. Mimi nataka kwenda shule. Shule tu.
Hutaki kazi.
Sina jamani. Kazi. Kitu ya kwanza acha tu niende shule kwanza.
Kama kuna mwenye so ambia wenye wanataka kupeleka shule, kama kuna mwenye anaweza kupeleka mganga shule.
Papers muhimu, papers muhimu.
Kama kuna mwenye anaweza peleka mganga shule, aki huyu.
Mimi sio mganga. Mimi
Mimi nataka kuenda sasa. Amesema wewe si mganga nini?
Mimi sio mganga.
Nataka tuende shule.
Nataka tu niende shule sasa.
Kuibia watu ni mbaya.
Ni mbaya.
Sema wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Mwizi hatari kwa kuibia watu kiuganga ujanja.
Wewe ni mwizi hatari kwa kuibia watu.
Wewe.
Wewe mganga hawezi kuwa mganga mwenye anajua kizungu.
Mimi.
Mimi najua kizungu, waganga hawajui kizungu. Waganga real.
Hebu ongea kizungu.
I want to go to school and study. I want to be an engineer, electrical installation engineer.
Electrical installation.
You see, you are shocked. I've shocked you already.
Electrical installation engineer.
I'm shocking you.
Electrical installation engineer, right?
Ndio.
Yeah. Well, mi ni comedian bado huwa na do comedy. Masilva comedy. Kuna wenye mnajua Masilva comedy. Search Masilva comedy. Niko na YouTube ingine channel mazee ina grow videti vibaya sana, inakimbia vibaya. Na tunamaliza sasa 0708.
0768147915.
Sawa. So anataka kwenda shule asome na sasa songa kidogo, nitakuongelesha kidogo hapo, mganga hatari, mganga feki, mganga mwizi. Usiwe unaibia watu bro. Songa hivi, njoo karibu. Acha nikae chini, asiwe anaibia watu. Unajua kuiba ni hatia, kuiba ni vibaya. We ni mganga, unajifanya mwizi wa online, unaibia watu hapo, unadanganya watu kuna kazi, wengine o nini mna.
Mimi naweza taja wezi wote wa hii Kenya. Wengine unapigia watu eti wrong number, M-Pesa imekuja hapo, acha wizi bana. So kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi ndio Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Make sure you subscribe. Subscribe mazee. Subscribe, subscribe kabisa. Goodbye.